Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza jawazimul mudhari'i. Baada ya kujifunza nawasibu almudhari'i, tukaona kuwa vinavyoinasibisha alfi'l almudhari' vimegawika katika mafungu matatu. Kuna alqismu alladhi yansibu almudhari'a binafsihi, walqismu athani yansibu almudhari'a biwasitati an jawazan, walqismu athalith yansibu almudhari'a biwasitati an wujuban. Baada ya kujifunza haya, naamini wakati wa muraja itakuwa mmepitia vizuri na makusudio itakuwa mmeyafahamu. Ikija swali lolote mbele yenu, ni matumaini makubwa kuwa majibu yake yatakuwa ni ya watu waliosoma na waliofanya muraja. Jawazimul mudhari'i, jawazim ni jamu ya jazimun, na jawazim ni jamu at-taksir ambayo imeingia katika kundi la sighatu muntaha aljumu'i. Hapa itakuwa haisarifiki, manake haipati tanwini, na sehemu ya jarri haitajulishwa kwa kasra. Lakini hapa ilipo kuja katika sura ya jawazimul mudhari'i ni kwa kuwa jawazim hapa ilipo ni mudhaf, almudhari'i ni almudhafu ilayhi. Na maeneo kama haya tumesema kuna njia mbili unaweza ukazitumia kumjalia jawazimu hapa alipo ni mubtadaa na habari yake ukaikadiria mwisho, jawazimul mudhari'i hadhihi, au kaifanya hapa ilipo ni khabaru almubtada'i almahdhuf taqdiruhu hadhihi jawazimul mudhari'i, hivi ni vyenye kujazimisha almudhari'. Na tumesema aljazmu maana yake huwa taghayyurun makhsusun alamatuhu as-sukun wa manaba anhu. As-sukun ni mudhakkar, kuna vinamekaa niaba ya sukun. Sheikh asema qala wal jawazimu 18, na vyenye kujazimisha fi'l mudhari' viko 18. Wa hiya lam wa lamma wa alam wa alamma wa lamul amri wa du'ai wa la fi nahyi wa du'ai wa in wa ma wa mahama idhma wa ayu wa mata wa aina wa ayyana wa anna wa haythuma wa kayfama wa idha fi shi'ri khassa.
Vitendakazi ni lam na mwenzake lamma. Hapa ikiingia alam hamza ya takrir, na alama pia ni hamza ni ya takrir. Lamu al-amri nayo inajazimisha al-fi'l mudari' kama tulivyoona katika aya ya suratul Hajj, walyufu nudhurahu walyatawafu bilbaiti al-atiq. Pia wadua na lam ya ad-dua, manake hii ni aliye chini anamwambia aliye juu. Hii ya mwanzo aliye juu anamwambia aliye chini, lamu amri. Wala fi nahyi, na la katika nahyi ambayo hii ni aliye juu anamkataza aliye chini. Wa dua, na la ambayo ni ya dua kwa maana ya ombi, aliye chini anamwambia aliye juu, kama kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Hapo itakuwa humkatazi bali unamuomba, kwa kuwa wewe ni al-adna, unamuomba al-akbar al-a'zam ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in katika jawazi, na hii inajazimisha fi'ilaini imma madhiyaini au mudhari'aini au mukhtalifaini. In lakina ma wa mahama, idhma wa ayyun wa mata wa aina wa ayyana wa anna wa haithuma, hizi kuanzia in mpaka mwisho wa kaifama wa idha fi shi'ri khassa zinajazimisha fi'ilaini. Inawezekana ni fi'laini mudhari'aini au ikawa fi'laini mukhtalifaini kwa maana mudhari'i na madhi, na pia inaweza kaja fi'laini almadhiyaini, na kitakuwa irabu yake itakuwa almahalliyu, kwa kuwa utajengea juu ya kilichopo, lakini fi mahalli jazmin. Waqulu, Sheikh asema na ninasema, aladawatu allati tajzimu alfi'l almudari'a, vitendakazi ambavyo vyajazimisha fi'il mudari'i 18 jazima, ni vijazimishi 18. Wa hadhihi aladawatu, na hivi vitendakazi, tanqasimu ila qismaini, vinagawika katika mafungu mawili. Alqismu alawwal kullu wahidin minhu, fungu la kwanza kila kimoja miongoni mwa hivyo, yajzimu fi'lan wahida, inajazimisha fi'li moja. Walqismu thani kullu wahidin minhu, kila kimoja katika fungu hilo, yajzimu fi'laini, inajazimisha fi'li mbili. Ama alqismu alawwal, ama fungu la kwanza, fasitatu aharufin, ni herufi sita ambazo zitafanya kazi ya kujazimisha fi'li mudhari moja. Wa hiya lam wa lamma. Lam tumejifunza kuwa ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, inakanusha. Wa lamma vile vile ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, lakini nafyuhu yastamiru ila zamani takallum. Hii lamma nafi yake inaendelea mpaka ule muda unazungumza, bado ile nafi na ile kanusho linaendelea. Ama lam kanusho lake linaishia huko nyuma huko, lakini lamma inaanzia nyuma kisha inakwenda mpaka wakati unapozungumza. Kauli taala, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Na lamma ni hiyo ya zamani, sio kama mpaka sasa hivi lam yadkhul al-iman, la, manake wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake awaambie hivyo, mpaka ule muda ambao anazungumza nafi yake inafanyaje, inaendelea. Naposema safara al-ustadhu walamma ya'ud, Amesafiri ustadh na hajarudi, maana mpaka muda unazungumza bado hajarudi. Hii ni lamma, na lamma inafaa ili mudhari yake kuiondosha, manake safara al-ustadhu wa lamma, naweza kutulia hapo na ikawa ile yaud ukaiondosha katika lugha ya Kiarabu inajuzu, ama lam haifai kuondosha mudhari yake kwenye majuzumu. Wa alam wa alamma, tuna alam ina alam tara kaifa faala rabbuk na mfano hizo. Hii hamza imeongezeka tu, lakini haina maana kuwa inaongezea uzito wa kujazimisha, bali wanaita ni hamza ya at-taqrir. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, nake kama kumtaka akubali na kukiri hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kwa watu hawa na mfano wa hizi. Wa alamma, pia alamma imeongezeka hamza ya taqrir. Wa lamul amri, tumesema hii lamul amri ikiwa haikutanguliwa na wau au thumma au fa'u, lazimika iwe na kasra. Lamul amri ikiwa haijatanguliwa na thumma au wau au fa'u, itatanguliwa na nini? Itakuwa na kasra. Ama ikiwa zimetangulia hizi itakuwa na sukun. Kauli ta'ala falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Hii ni amri, lakini sio amri ile ya uwajibu kuwa lazima uangalie. Hii ni amri ya irshad, yani mwongozo kuwa kufanya hivi utapata ibra na mazingatio katika yale unayoyaangalia. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, si kwamba lazima ukikodolee macho ndio utekeleze huu wajibu. Unaweza usiangalie, lakini ufikirie kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme niangalie chakula, kuna kitu gani? Yani nadharatu al-i'tibar wa ad-durus, napata darsa na mazingatio. Hiyo lamu amri. Wa dua ni lamu ambayo inaingia katika mudhari'i, lakini aliye chini anamwambia aliye juu. Kwa hiyo ni lamu ya dua, ya ombi. Wala fi nahyi, na la katika katazo. Na hii pia ni ya mkubwa kumwambia mdogo. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na mfano wa aya hizi. Ndio la hii itakuwa ni anahai, kwa kuwa anayekataza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwakataza walio chini. Wa dua hii ni la ya dua, kama tulivyotangulia kusema, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, na mfano wa hizi. Wa kulluha hurufun, na zote hizi ni herufi, biijma'i nuhati, kwa makubaliano ya wanachuoni wa nahwu. Manake kuanzia lam mpaka la ya dua, hizi zote ni herufi, hakuna ismu hata moja katika hizi. Ama lam fa harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, nahwu qawlihi ta'ala lam yakun alladhina kafaru, lam yakun alladhina kafaru. Kwa hiyo lam yakun, lakini ikapata kasra sababu kutana sakina mbili. Wa qawlu subhana qul lam tu'minu, qul lam tu'minu imekuwa ni majuzumun kwa kuondosha nuni, kwa kuwa ni katika afalu khamsa na niyabatan an sukun. Wa amma lamma fa harfun mithlu lam, ni harfu mfano wa lam, fi nafi wal jazmi wal qalbi. Hivyo hivyo tukua lamma harfu nafi wa jazmi wa qalbin. Nahwu qawlihi ta'ala lamma yadhuqu adhabi, si yake lamma yadhuqu adhabi, ni ikaondoshwa yao katika arrasmu al-Uthmani, katika uandishi wa Uthman bin Affan Wakati alipoiandika Qur'ani katika lugha ya Quraish ala alharf alwahid, kwa maana juu ya lugha moja. Mahallu shahidi lamma yadhuqu, yadhuqu fi'lun mudari'un majzumun bilamma wa alamat jazmihi hadfu an-nuni niyabatan 'an as-sukuni li'annahu min al-af'al al-khamsa, wa wawu al-jam'i aw wawu al-jama'a fa'ilun mabniyun 'ala as-sukun. Wa amma alam, ama alam fahuwa lam zidat alayhi hamzatu taqriri, imeongezwa tu juu yake hamzatu taqrir. Na kauli ta'ala alam nashrah laka sadrak, alam nashrah, ile kutaka kuthibitisha, takriri kuthibitisha jambo kwa kweli, sharahta sadri. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa anafanya alimtinan. Alimtinan ni kule kuizungumzia neema ambayo kamzawadia mja wake, ambapo mimi na wewe haturuhusiwi kufanya hivyo. Ukimwambia mtu sikupa kitu fulani wewe, kitu fulani, maana yake unaharibu nini? Sadaka yako. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Lakini Allah yeye ana uhuru wote, alam naj'al lahu aynayn lisanan, hivi mpaka mwisho. Ama wewe na mimi tuwe na tahadhari. Wa amma lamma fahuwa lamma, hii alamma asili yake ni lamma, pia zidat alayhi alhamza, imeongezwa juu yake tu hamza kama ile ya nini ya alam nashrah. Nahau alamma uhsin ilaika, hivi za kutendea wema, hataki majibu kwamba naam, alamma uhsin ilaika, sio naam ahsanta ilayya. Nataka maana yake kile ambacho amekufanyia ihsan ukikiri tu kubali kwamba kweli jambo limefanyika. Wa amma lam, ama lam faqad dhakara al-muallif, umetaja mtunzi, annaha takunu lil-amri wad-du'a, kwamba hii lam inakuwa ima ya amri, inakuwa ni ya dua. Unaposoma Qur'ani au hadithi au kitabu chochote ukikuta au jaribu kuwa na atarawi na tafakur kwa hii ni lam ya design gani. Kwa ni lam lakini ni ya amri au ni ya dua kulingana na siyaku al-kalam. Wa kullun min al-amri wa du'a, kila moja miongoni mwa hii amri kama amri na ile ya dua, yuqsadu bihi talabu husul al-fi'li talaban jazima, ukusudiwa kwa lam ima ikiwa ni ya amri au ya dua, utakiwa kwayo talabu husul al-fi'li, kutakiwa kupatikana tendo, tena talaban jaziman, kutakiwa kwa kukata, maana lipatikane hilo tendo. Walfarqu bainahuma, na tofauti iliyokuwa baina ya lam mbili hizi, anna al-amra yakunu min al-a'la lil-adna, kwamba amri yatoka kwa aliye juu kumwambia aliye chini, kama fi hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, falyaqul khairan au liyasmut, falyaqul khairan au liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kaenda nayo kisha falyaqul khairan au liyasmut, aseme khairi au wanyamaze. Kwa hiyo aliyetoa amri hii ni Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo watakiwa muda wa kuwa ni amri min al-a'la lil-adna, inakusudiwa kwa amri hii ipatikane kweli nini ile nyamazo, useme hii ni poa poa tu, uichukulia ni uzito, kuwa muda wa kuwa ni amri hii inatakiwa ifanyiwe nini? Ifanyiwe kazi. Wa amma du'a, ama lam ya dua, fayakunu min al-adna lil-a'la, inakuwa kutoka kwa aliye chini zaidi kumwelekea aliyekuwa juu. Nahau qawlihi ta'ala liyaqdi alaina rabbuka ya maliku liyaqdi alaina rabbuka. Mazingira yamekuwa ni magumu, bado adhabu haijakolea, kwa hiyo wanatamani itolewe hukumu nini, ili wakajua, wanaona labda huko ndio kuna nafuu zaidi, hapa juu bado pana shida. Liyaqdi alaina rabbuka, waliyaqdi hii ni lam ya dua ambayo pia inakusudiwa talabu husuli fi'l talaban jazima.
Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haiambiwi hivyo kuwa washasema hivyo lazima Allah afanyaje? Afanye. Allah haambiwi hivyo. Ana hiari. Ana nini? Hiari. Ombi lao lipokelewe, lifanyiwe kazi au aambiwe hapana. Kwa makosa haya endeleeni kuumia na nini? Na adhabu. Kwa hiyo lakini ikitokea mfano wewe waniambia jambo na nina uwezo nalo kwa amri, li tudarisni an-nahwa, na uwezo huo upo, utakwambia njoo, si ndio? Manake amri yako hii inapelekea nini? Talabu husuli al-fi'l, tena talaban jazima, japokuwa ndio kwa nani? Kwa mdogo. Ndio sawa? Na mwanao kumwambia baba inulie kitu fulani, akatumia lamu amri, usichukulie ile poa poa kwamba si mtoto tu, yuko serious. Inawezekana kweli kitu anakitaka kufanya mchezo, naweza akafanya mambo makubwa. Kwa sababu umenipoza 10,000 ngeitoa. Sasa huwa ni mambo yamekuwa nakuomba kitu kidogo tu ambacho labda ameona kuwafuata wapo hasa wasichana lakini akaona baba si upo, baba leo na hamu ya chips na kuku, au twende zetu Bukhari tuka nini tukapate eta nini dude la chips zimechanganywa changanywa na kisimio, na sasa nataka kisimio amesikia Radio Nuru, nataka umpeleke huko, wewe wagoma. Sikilizia sasa, baada ya siku kadhaa utajuta, kumbe ilikuwa ni pesa kidogo tu ungelimaliza hilo kesi. Kwa hiyo inapokuja amri yoyote usiipuuzie kuwa hii bana ni yatoka kwa mdogo, usifatilize. Bado talabu usuli fi'li na talaban jazima. Tofauti yake ni kwamba inatoka kwa mkubwa na inatoka kwa nani? Kwa mdogo. Basi. Wa amma la ama la faqad dhakara almuallif, umetaja mtunzi annaha taati linahyi wa du'a, pia inakuja kwa njia ya nahyi ya katazo na dua. Wa kullun minhuma, na kila moja miongoni mwa hizi yuksadu bihi, kusudiwa kwayo talabul kaffi anil fi'li wa tarkihi, kutakiwa kwa nahyi hii, imma ikiwa ni amri au ni dua, kutakiwa kujizuia na tendo na kuliacha tendo hilo. Walfarqu bainahuma anna an-nahya yakunu min al-a'la lil-adna, kwamba katazo kutoka kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini. Nahau la takhaf, siogope. Na wanahau la taqulu ra'ina, wanahau la taghalu fi dinikum. Kwa hiyo zote hizi ni nahai ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakataza waja wake, lakini inatoka kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini. Na pia hata unaweza ukawa ni aliye juu ukiwa unamwamrisha aliye chini. Haina maana kwamba ukizungumzia aliye juu basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wewe wamwamrisha mtoto wako, mwanafunzi wako jambo fulani au amkataza, inakuwa ni nahai, na yeye akikataza kama mwalimu wake ni addu'a, ni ombi, lakini inatakiwa itekelezwe. Si ikaonekana kwamba hii si ombi, ni hiari. La, takiwa uache kweli, uache kwa kuwa ni nini? Ni katazo, japokuwa anatoka kwa nani? Kwa aliye kwa mdogo. Ila sasa unatumia tu hikma kwa kumkataza mbele ya watu haifai, tafutie mchochoro. Na hiyo ndio moja katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kuwa mkubwa akikosea huwa hakosolewi mbele ya umma, wavumilia tu, waungumia, lakini baadaye wamtafuta, bwana nakuja muda fulani tuna mazungumzo kidogo. Ili wakati huo najiandaa na kumpoza poza, maana kuna juice, maziwa na nini, napiga mwisho namtaka pale pale, najua shafika, kuanzia hapo harudi tena, lakini ushafikisha ujumbe, umepata hasara kidogo, lakini ujumbe umefika kwa maslaha. Ama kamkavu inawezekana akaibukia ikawa ni masuala mengine tena. Ama dua, ama ya dua ile nahi min al-adna ila a'la, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, e Mola wetu usituadhibu. Sio tutakuomba usituadhibu, usituadhibu hivyo hivyo moja kwa moja, lakini ajulikana anayesema ni nani, kumwambia nani. Basi hiyo ni dua. Wa qawlu jalla sha'nuhu wala tahmil alaina isra, wala usibebeshe juu yetu mazito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ndio ilikuwa na hukumu ngumu nzito, kama tumeelezea kuwa wao walikuwa watu wa Nabii Musa alayhi salam, wanapo nguo ikiingia najisi sehemu yoyote, basi ile nguo si ya kufuliwa tena, ni sehemu ikatwe, imeingia ni najisi. Wakifanya dhambi kubwa, uktulu anfusakum, iweni nafsi zenu. Anafanya hivyo, baadaye Allah anawaibua, ndio toba yao. Ilikuwa ni mazito. Kwa mimi na wewe toba tu nyepesi pia wavutana. Jamaa nasinzia. Wa amma alqismu thani, ama fungu la pili, wa huwa ma yajzimu fi'ilaini, ile ambalo yazisha nini fi'ili mbili, wa yusamma, na inaitwa katika fi'ili mbili hizo, awaluhuma, ile ya mwanzo katika zile fi'ili mbili inaitwa fi'la sharti, ni fi'li ya sharti, maana yake kama unaweka sharti, intadhhab ila suqi ya abi, ukatua kidogo, sentence inahitaji nini? Ziada. Adhhab ma'a, naenda pamoja na wewe. Kwa hiyo ya mwanzo ni fi'lu sharti, ya pili jawabu wa jaza, au jawabu sharti wa jaza. Unajibu kile ambacho masharti yake yamewekwa huku mwanzo. Wathanihima, na ile fi'li ya pili hasa jawabu sharti wa jazaahu, ni jawabu la sharti, malipo ya ile sharti iliyowekwa. Wa huwa ala arba'ati anwa'i, yameiga katika mafungu manne. An-naw'u al-awwal harfun biittifaqi, moja katika hizi au aina ya kwanza katika hizi ni harfu, wameafikiana wanawachuoni wote, kwa hiyo ni harfu, hawana shaka katika hilo. Wa naw'u thani ismun biittifaqin, aina ya pili hilo bana ni jina au ni majina, itifaqi ya wananahau wote. Wa naw'u thalithu harfun ala al-asahi, wamekwenda lakini kuna mvutano, hii kweli ni harfu. Kauli ambayo ni asah ni harfu, kauli sahih ni ismi, lakini asah ile ambayo ni sahihi zaidi, na kwa nini ni harfu, ni harfu ni atakuja kuitaja pia hapo. Wa naw'u rabi'u ismun ala al-asahi, manake kuna kauli ngapi? Mbili. Na nasema bwana hii ni harfu, lakini bwana kauli ilikuwa sahihi zaidi, hii ni ismu. Kwa hiyo kuna mafungu manne au aina nne za hizi adawati ambazo zajazimisha fi'laini. Amma naw'u al-awwal, ama aina ya kwanza ambayo ni harfu biittifaqi, fa huwa in wahdahu, in peke yake. Nahau in tudhakir tanjah, in tudhakir darsaka tanjah. Na hii darsaka haikutajwa hapa, lakini haina maana kwamba tudhakir ni lazim, bali ni mutaaddi. Isipokuwa katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa al-fadla na al-umda. Fadla ni vile vitu ambavyo hata kama kisipotajwa jumla inakaa vizuri, ikiwemo hiyo mafuulu bihi, ikiwa dharfu zaman, jar wa majrur, muda wa kuwa ishapatikana fi'li na fa'il mubtada na khabar, tosha. Ama sehemu ambapo hakuna mubtada na inahitajika, hakuna fa'il, manake umeondoa umda. Kwa hiyo lazima apatikane umda. Kwa hiyo ndio maana ukaona in tudhakir darsaka, in tudhakir tanjah, ukifanya muraja utafaulu. Kwa in ni harfu, na akisema ni harfu maana yake inakuwa la mahalla lahu min al-i'rab, lianna al-hurufa kullaha la mahalla laha min al-i'rab. Fa in harfu shartin jazimin biittifaqi an-nuhati, harfu shartin jazimin, harfu ya sharti na sifa yake ni jazimin biittifaqi an-nuhati, kwa kuafikiana wananaha wote, yajzimu fi'laini, yajizimisha fi'li mbili.
Awwalu katika fi'li mbili hizo fi'lu sharti, wa thani jawabuhu wa jazaohu. Ile ya pili ni jawabu na malipo ya hiki ambacho kimewekwa sharti huku mwanzo. Watudhakir fi'lun mudari'un fi'lu sharti, na katika kisha majzumun bi'in wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Tanjah fi'lun mudari'un jawabu sharti wa jazaohu majzumun bi'in wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Hiyo itakuwa imemalizika. Wa amma nawu thani, ama aina ya pili, wa huwa almuttafaqu ala annahu ismun. Hii ni muttafaq kwamba hilo ni jina au ni majina. Fatis'atu asma'in, majina tisa. Wa hiya man wa ma wa ayu wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haithuma wa kaifama. Na hii haithuma na kaifama ili iwe ni ya sharti lazima ingiliwe na hii ma. Ikiwa ni haithu inaweza kuwa ni dharfu zamani au makani, kama ni kaifa inakuwa ni ya hali, lakini ili ipate kufanya kazi yake ya kujazimisha ingiliwe na hii maje kaifama. Ndio maana soma kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahayakum. Haina fi'l shart na nini na jawabu. Hii ni ya taajjub. Ya nini? Taajjub. Manake Allah anastaajabu kwa mazingira wanadamu walioneemeshwa kisha wanafanya kinyume chake. Hiyo ni herufi ambayo inatumika au ismu ambayo inatumika katika kustaajabu, lakini samaia imesikiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani maeneo mengine. Kwa hiyo design hizi ziko nyingi. Kwa mifano man, mfano wa man, qauluka, kauli yako, man yukrim jarahu yuhmad. Man yukrim jarahu yuhmad, yoyote anayemkirimu jirani yake, yoyote. Man shartia katika alfadhul umum, man yukrim jarahu, awe ni shekhe, mwanafunzi, Mkristo, Muislamu, mkubwa, mdogo, man yukrim jarahu yuhmad, yote ambaye anayemkirimu jirani yake yuhmad, anasifiwa na kuhimidiwa kwa kazi aliyoifanya. Pia hapa anashukuriwa maana yake. Sasa hii man kwa kuwa ni ismu itakuwa na sehemu katika nini? I'rab. Man ni shartia, lakini itakuwa mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Tajzimu fi'laini awwaluhuma fi'lu sharti wa thanihima jawabu shart wa jazaa'u, ambayo ni yukrim, kisha yuhmad inakuwa ni jawabu lake, ambayo ni mabniu lilmajhuli pale ilipo, lakini majzumu. Waman yudhakir yanjah, yoyote atakayefanya muraja na kufanya mudhakara yanjah, yoyote. Qawlu ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharra khairan yara. Yara ndio jawabu la nini? La sharti, ambayo imejazimishwa kwa kuondosha harfu ya illa. Khairan yarahu, hiyo amali yake ndogo mfano wa sisimizi ataiona. Wa mithalu ma, ambayo ma inatumika lighairi al-aqil. Kwa hiyo hapa kwenye faman lazima utafute mubtada, utafute fi'l sharti, kisha baadaye utafute nini? Habari yake. Na habari yake inapatikana kwenye ile fi'li ya mwisho ambayo ni jawabu sharti. Kisha maliza irabu yako yote kujazimisha, wa jumlatul fi'liya fi mahalli raf'in khabaru al-mubtada, ile ya mwisho, sababu inakamilikia sentence yako pale mwisho. Man yukrim jarahu, atakayemkirimu jirani yake bado hajakamilika, yuhmad. Kwa hiyo utamaliza irabu yako yote inahusiana na shartia, kisha baadaye utatafuta habari ya nani? Habari ya Man. Wa mithalu ma, mfano wa ma ambayo ma inatumika ghairi aqil lakini ni ismu pia. Qauluka, kusema kwako, ma tasna tujza bihi, ma tasna tujza bihi, utakachokifanya utalipwa kwacho chochote. Manake kufanya kama ni baya utalipwa, jema utalipwa, kidogo utalipwa, kubwa utalipwa. Ma tusna au ma tasna tujza bihi, utalipwa. Ma kwa kuwa fi'li yetu sanaa ni fi'li mutaaddi, mtaji nini? Ma maf'ulun bihi. Kwa ma hapa ilipo ni maf'ulun bihi muqaddam. Kwa ma ni shartiyya jazima tajzimu fi'laini mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam li fi'li tasna. Tasna itakuwa ni fi'lu sharti majzumun kama inavyojionyesha, na alama jazmi ni as-sukun, kwa ni sahihu al-akhir. Ina maana yake kile utakachokiona hapo urudishe jeshi lako kule nyuma. Kwa nini hapa sukun? Sahihu al-akhir. Yaani wewe usemeshe nini nafsi yako. Tujiza bihi. Kwa nini hatuna sukun? Kwa ni tujiza. Kwa hivyo kama majuzumun bihatfi harfi illa. Wewe unapenda lakini unajaribu kuifikirisha akili yako. Ikija swali la mtego basi sio kababaika. Ukasema jamaa leo kaniaibisha. Hapana, usiende. Hapa tuaibishana, tunarekebishana kwamba man yudhakir yanja. Sasa tumefeli hapa. Hebu afanye muraja. Wewe unakuwa makini makini, yani unakuwa unajitega tega kwa ikitupa kwangu basi nalijibu vipi. Wama taqra tastafid minhu, chochote utakachokisoma tastafid minhu. Ufili ma pia hapa nini? Ma pia ni ismu, na taqra ni fi'li mutaaddi, inahitaji nini? Maf'ulun bihi, na hapa hayupo, inabidi ma hiyo nini? Usifanye mubtada, hiyo ni maf'ulun bihi muqaddam. Kwa maana yake kwa lugha nyepesi unaangalia baada ya ma au man, mbele imekuja kitu gani? Imekuja fi'li, na fi'li hii inahitaji maf'ulun bihi, na hakutajwa baada ya ile fi'li, tutamfanya huo nani? Maf'ulun bihi. Kataja tutambadilisha jina na ni mubtada. Mfano, kam darsan raja'ta au kam darsan turaji'u fil yawm. Kam darsan turaji'u fil yawm. Sasa hii darsan hapa ilipo sio mafuulu bihi, itamiizi tafsiri kama ni masomo mangapi unasoma kwa siku. Mkuja kam darsan tadrusu, hakusema tadrusuhu au turaji'uhu fil yawm, hakutaja ile ha ambayo ni au turaji'u kama ni mengi durus. Kam darsan turaji'uhu, uje itamka hiyo kam darsan turaji'. Sasa muda wa kuwa fi'li rajaa ni mutaaddin na maf'ul bihi hakutaja baada yake, hii kam itakuwa ni mabni ala sukuni fi mahali nasbi maf'ul bihi muqaddam li fi'li turaji. Kama ishataja kam darsan turaji'uhu fil yawmi, turaji'uhu fil yawmi, kwa tayari ha ni maf'ul bihi, kama utafanya ni mubtada. Wewe utaangalia mazingira atakavyokuruhusu. Ndio maana ni vizuri kutambua fi'li mutaaddi na pia fi'li lazim kama tulivyojifunza kwa uchache. Ni muhimu sana. Kwa hiyo hizi zote ni majina. Man na ma, ay wa mata. Hii mata itatumika upande wa wakati, itaifanya ni mansubu hapo ilipo. Ayana, aina, ayana kama unatumia wakati pia. Aina tadhhab, adhhab ma'aka, ni sehemu hiyo utaifanya nini? Utaifanya iko sehemu ya nasbi, hali ya kuwa ni dharfu almakan. Wa anna inategemea, inawezekana kwa maana ya kaifa au min aina, kwa Kwa hiyo bado inaelezea nini? Inaelezea imma sehemu au inaelezea hali, kutegemea na sentensi utakayoikuta. Haithuma hii inaelezea wakati au sehemu, kutegemea na sentence, ama kaifama inaelezea nini? Hali. Kwa hiyo kaifama wote ni mabni ala sukuni fi mahali nasbi hala. Haiwi nini? Haiwi mubtada. Maana kaifama haiwi mubtada, haithuma haiwi hivyo, anna, aina, ayana, mata, ama man wa ma wa ayu, hizi zitategemea utakavyoikuta katika nini? Sentence. Kwa mithalu man, tumalize. Narudiwa. Nilikuwa na ma. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Wama tunfiqu, chochote mtakachotoa katika khairi, khairi ni chochote. An-nakiratu fi siyaqi nafi ta'um, khairi yoyote. Hata kumletea ustadhi maji ni khairi. Inaweza kuona hii si khairi gani hii? Si chochote tu hapo. Ni khairi kubwa. Kwa hiyo chochote chochote, kwa sababu ni nakiratu fi siyaqi an-nafi ta'um, inalipwa. Kwa mfano hii chochote cho kidogo hata kikubwa inalipwa. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, tena mtalipwa kamili. Mahali shahidi tunfiqu majuzumu kwa kuonyesha nini? Kuonyesha nuni. Yuwaffa kwa kuonyesha nini? Harfi ya illa. Anfaqa yunfiqu ni mutaaddi au lazim? Mutaaddi. Na mafuulu hakutajwa, si ndio? Itakuwa ma pale nani mubtada. Naam. Kuma itakuwa ni mafuulu bi muqaddam. Wakati huo tajzimu fi'lain. Kwa hiyo tutasema ma in shartiyya jazima mabni ala sukun bi mahall nasb maf'ul bihi muqaddam bi fi'li tunfiq. Sawa? Tajzimu fi'lain. Naendelea na mambo mengine huko mbele. Wa mithalu ayu, ayu inategemea utakavyoitumia. Ayu inaweza kutumia inatumika kwa wakati au sehemu au lilaqil au lighairi aqil. Yaani wewe mwenyewe ndio unayokwenda nayo. Mfano hapa tumetuambia aya kitabi taqra tastafid minhu. Aya kitabi, kitabu chochote. Na hapa taqra ni ghairi maf'ul bihi. Nasema aya. Tulisema ayu kitabin taqra'uhu tastafid minhu. Ndio mubtada. Aya insani tukrimu tujza bihi. Aya insani. Ama ikija ayu insani tukrimuhu tujza bihi. Inakuwa ni mubtada. Aya zamani tusafir usafir ma'ak. Aya zamani. Kwa hiyo imetengenezwa kwenye zamani, kwa ni dharfu zamani. Aya makani tadhhab adhhab ma'aka, ni dharfu zamani. Unacheza nayo kulingana nini? Na siyaqu kalam. Kama umetengeneza kwenye zamani au makani itakuwa ni dharfu zamani au dharfu makani. Imekuja mbele yake fi'ili ina mafuulu tayari, utafanya ni mubtada. Imekuja mbele yake kuna fi'ili na mafuulu, utafanya mafuulu bi muqaddam. Kama fi'ili ni lazim utaifanyaje? Ayu fi'ili imekuja ayu mbele kuna fi'ili lazim. Na mubtada, kwa fi'ili yako inahitaji nini? Mafuulu bi. Ndio sawa. Kwa hiyo hiyo izingatiwe. Aya kitabin taqra tastafid minhu. Qawluhu ta'ala ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Imekuja naona fi'lu sharti peke yake.
Sehemu ya jawabu sharti wa jazauhu hatuioni. Ndio ikaja falahul asmaul husna. Tumejifunza kuwa adawatu hizi tajzimu fi'laini imma mudhari'aini au mukhtalifaini au madhiyaini. Ikiwa ni mudhari'aini itakuwa ni majzumu zote, hazina shida, si ndio? Kama tulivyoona katika hii mifano. Ikiwa ni madhiyaini italazimika hii kuitia irabu yote hii jumla yako yote, kisha baadaye jumla fi'lia fi mahali jazmin fi'lu shart. Sawa? Na itakapokuja mbele yake ambayo ni sehemu ya jawabu, kama ni maudhi mfano, utatia irabu kama kawaida, utamtafuta faili kila kitu. Baadaye jumla fi'lia fi mahali jazmin jawabu shart. Ikiwa ni mukhtalifaini, utaangalia imma madhi na mudhari'i. Mudhari itakuwa ni majuzumu kama kawaida, madhi itakuwa irabu al-mahalli. Tuko sawa? Maana unapoingia kwenye Qur'ani jaribu kuwa na nasoma kipande hiki natafuta fi'lu shart na jawabu sharti, lakini iwe imma madhiyaini au mudhari'aini au mukhtalifaini. Hakuna amriyaini. Imma madhiyaini, mudhari'aini au mukhtalifaini. Mukhtalifaini imma madhi na nini? Na mudhari'. Ikija sehemu ya jawabu sharti imekuja amri, lazima kuna kitu kitaingia ambacho ni hii fa dakhilatun fi jawabu sharti. Hapa imeingia kwenye jumla ismia. Maana akasema ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, hakusema lahu al-asmaul husna, kwa kuwa jawabu sharti haiji jumla fi'liya, haiji jumla ismia, haiji jumla ismia. Ikiwa imekuja jumla ismia lazima iingize fa'u. Kauli ta'ala wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbu. Haiji huwa peke yake kavukavu, lazima fahuwa hasbu. Ni wakati gani? Pale ambapo imekuja tamko halifai kuwa jawabu asharti, ili upunguze ule ukali wa kutofaa, utaingiza nini? Faa. Ndio mfano wa hizi. Sasa Qur'an imejaa tele. Mafadhi hapo zinakuja, tunafikiri tukiamua tufungue mlango hapo basi tutachoka na hizo aya za design hiyo. Kwa hiyo unapokuta sehemu hiyo na kuulizana, mbona naona fi'lu sharti lakini jawabu sioni? Atambua kwamba hapo una mubtada wako na khabar, lakini haifai kuwa nani? Jawabu sharti, ukalazimika kuweka fa'u dakhilatu fi jawabi asharti. Shamaliza hapo utatia irabu kama kawaida, baadaye itakuwa iko sehemu ya nini? Sehemu ya jazmi jawabu asharti kwa jazaa. Na ya jumla ismia, au kama imekuja qadi mfano kuja faqad. Ikija lan pia utakuja falan, utakuja lan inaingia falan. Ikija fi'lu jamid kina asa, lazima fa'asa itaingia. Na pia pia fa'ila, kuja fa'ila. Unao mfano imekuja nini? Hebu anza. Lazima ingie nini? Fa, kwa sababu ile ni jumla. Alafu si jumla. Tena jumla shibu jumla, kwa lazima ingize fa. Ama ikiwa ni jumla fi'liya lakini fi'li yake ni mutasarrif, nafanyaje? Nabadilika, hii hutokuta fa. Ama ikiwa ni jamid, fa lazima ifanyaje? Iwe. Aya nyingine ambayo ipo hapo yenye mfano huu, ile ambayo jawabu sharti lipo lakini imeingia fa. Inasema fala yukfaruhu inaanzia wapi? Faqad waqa'a ajruhu ila Allah inaanzia wapi? Mpaka tukae chini. Hiyo mraja wetu wa Ramadhani.
Sababu ya kusali tarawih, si ndio? Ndio raha ya hifdhi za Watanzania wengi. Yaani wataumia Ramadhani mtu halali. Shabani hiyo ukimgusa umpotezea muda, kuna kitu anakilenga. Kuna 500,000 ndio anazoumia kwa muda mfupi. Baadaye akishazipata hizo Ramadhani tena anunue kazi safi nini atoke. Cha msingi zitafuteni hizo aya, ziko nyingi. Mimi nakusia tu kwa mwisho sababu ndio nakumbuka. Falahu asmaul husna. Tulipagana sana sababu inawezekana maelezo akatupa huko mbele au akaona ni mzigo mkubwa akayaacha, lakini yakamata. Wa mithalu mata qauluka mata taltafit ila wajibika tanal ridha rabbik. Mata taltafit, muda wote itakuwa mabni ala sukuni fi mahali nasb. Dharfu gani? Dharfu zamani, na kazi yake ni vile vile tajzimu fi fi'lain. Kwa shartia jazima pia nayo. Wa qawlu shairi anabnu jala wa tala'u athanaya mata ad'i al-amamata fata'arifuni. Au shairi mata ad'i al-amama au al-imama, mata ad'i wa mata ad'a, lakini sababu ya nini? Sakina mbili. Kisha jawabu lake taarifuni, kuonyesha nini? Kuonyesha nini. Mithalu ayyana qawluka ayyana talqani ukrimka, laqiya yalqa ayyana talqani ukrimka, muda wowote au sehemu yote ukikutana mimi na kukirimu. Wa qawlu shairi fa ayyana ma ta'dil bihi ar-rihu tanzil, ma ta'dil bihi jawabu lake tanzil. Mithalu ainama qawluka ainama tatawajjah talqa sadiqa, ainama tatawajjah talqa sadiqa, tawajjah talqa. Qawluhu ta'ala ainama yuwajjihhu la ya'ti bi khair, fi'l sharti yuwajjihhu la ya'ti bi khair, yuwajjihuhu yuwajjihuhu wa niwajjihuhu, ini kazamisha ha kwenye ha. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kwa hiyo takunu yudrik, yudrikku kuna kafu mbili, yudrikkumul maut, kafu imezamishwa kwenye kafu, lakini bado kazi yake ile ya kieleza. Mithalu haithuma tastaqim yuqaddar laka Allahu najahan fi ghabib al-azman. Yastaqim yuqaddir, kuna fi'lu shart na jawabu shart. Mithal kaifama qawluka kaifama takuni al-ummatu yakuni al-wulatu, hali yoyote utakapokuwa umma, basi hata wale wasimamizi watakuwa hivyo hivyo. Yaani ukiona umma uko katika mazingira mabaya, basi jua hata wasimamizi wako hivyo hivyo. Umma ukinyooka, basi hata wasimamizi wako vizuri. Kwa hiyo kwa hapo ni mabni ala sukuni fi mahali nasbi halan, hali yoyote itakapokuwa umma, pia wale wasimamizi watakuwa hivyo. Wa kaifama takun niyatuka yakun thawabu llahi laka, hali yote itakapokuwa nia yako, basi yakun thawabu llahi laka, tegemea nia yako katika daraja gani na ujira utakuwa hivyo hivyo. Wa yuzadu ala hadhihi al-asma'i tisa, na huongezwa katika haya majina tisa, idha fi shi'ri, idha katika mashairi. Ile idha ya idha jaa nasrullahi wal fathu, ambayo ni adatu sharti ghairi jazima, Ikiingia katika sehemu katika mashairi inajazimisha. Katika nathiri inaonyesha sharti lakini haifanyaje? Haijazimishi. Kama vile idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, jambo lake fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ukiangalia idha jaa hatuoni alama ya jazmi. Ni inaonyesha sharti lakini haijazimishi. Na hizi ziko nyingi kwa wale ambao wamepitia mkarara wa safu thani kama unatumika mpaka sasa hivi uliotumia miaka hiyo, basi kuna mlango maalum ambao unazungumzia adawatu sharti ghaira jazima. Kwa hiyo zinakuwepo kuonyesha nini sharti lakini hazijazimishi. Ina lamma, ina kullama, ina hizo idhaa, lakini idhaa fi shi'ri inafanya kazi ya kujazimisha. Nisome la nahau kama qala almuallif, kama alivyosema mtunzi, wadhalika dharura. Asema ukiona imefanya kazi hivyo ni dharura ya kimashairi. Yaani watu wa mashairi huwa wanafanya mambo yao kisha sema ni dharura tu shi'ri. Kinaha kweli haitaki, lakini kimashairi inakubali. Kwa kuwa unaweza kukuta sehemu unatakiwa utumie iyaka, wanatumia tu ka ilaka, chakwambia dharura tu shi'ri. Kwa nini hii imekuwa ni hii? Huwa kawaida ni mutasili, lazima iungane na chochote. Mbona leo yuko peke yake? Dharura tu shi'ri. Kwa akisema iyaka, sentensi itapishana hivi, labda imekwenda hivi alafu itaongezeka ile kafu itavuta vuta tena kwa sababu ya iya, inabidi iwe size moja, inabidi aondoe iya. Kwa pia mashairi wakitumia idhaa upande wa nini? Ni dharura ya kimashairi. Ndio maana kwenye nathiri hakuna dharura hiyo katika nathiri. Nahawu qawli sha'ir istaghni ma aghnaka rabbuka bilghina wa idha tusibka khasasatun fatajammali. Tusibka khasasa ni shida, haja, matatizo. Fatajammal, maana kuja amri fatajammali, sababu ni amri haiwezi kuwa nini jawabu sharti, lakini ili upozekoze ule ukali wa kutofaa, ingiza nini faa. Allah asema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fattabi'uni, kisha yuhibbukum Allah. Ndio faida ya mtabaatu ar-rasul. Lakini kuja fattabi'uni, kuna nini? Kuna amri ambayo haikufaa kuwa jawabu sharti, lakini imekuja tuifanyeje? Tuiwekee fau ambayo ndio akhira fi jawabi ashart. Kwa hiyo lazima itumike hii. Kwenye maeneo mengi kama tulivyosema, ikiwa labda imekuja qad, imekuja lan, imekuja fi'l jamid, imekuja jumla ismia, imekuja na saufa, sini, zote hizo utakuta mazingira yako hivyo. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani amua tu kwamba nitapata thawabu kila 1010, lakini pia na nahau pia ni mfunzi hapo. Kwa angalia aya moja wapitisha macho kidogo naenda hivi. Yaani hiyo moja katika njia ya kujifunza pia ni hii. Lazima ujifunze hivyo. Ukishasomeshwa tayari waamua ukafanye research kwenye Qur'an, sababu nahau ni asili yake ni kwenye Qur'an. Unarudi kule kule kwenye asili. Unakuta yamejaa. Mwisho wa siku unakuta maalumati yanabakia kichwani. Muadhin.